Bwana, hakuna vita ngumu na mbaya zaidi kama vita ambayo inapigwa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu hii bwana inaenda kuwafaidisha watu wengi sana, na wengi wanaenda kujua vitu vingi sana ambapo of course vinakuwa vinaendelea baina ya nyie watu wawili ambao of course mmeweza kuingia katika quarrels kwa namna moja nyingine. So imekuwa ni moja kati ya eneo ambalo watu wengi wamekuwa wakijikuta wanaingia katika stress nzito sana pindi ambapo wanakuwa wanagombana kwa namna moja nyingine katika makundi mawili au watu wawili wakiwa wameenda tofauti, naweza nikasema kiaidiolojia zao. So kuna vitu vingi waga vinatokea sometimes, lakini pia sometimes pia vinashusha brand ya mtu, lakini pia ukiachana na kushusha brand vinafanya biashara yake kuweza kuyumba kwa namna moja au nyingine, kwa sababu baadhi ya makampuni pia huwa yanakataa kuweza kufanya kazi na huyo mtu, lakini pia endorsement nyingi pia zinakuwa ni ngumu kuweza kuzipata, na hata pia personal biashara ya mtu huwa sometimes inakuwa haikui kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia huwa inasaidia katika kuendelea kubaki on trending na vitu kama hivyo, watu kuendelea kufuatilia kwa ukubwa ili kuongeza fan base yako iendelee kuwa kubwa kwa namna moja au nyingine. So kuna big issue ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ambayo hii imeweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana na kuweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kwamba inawahusu macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa karibu kwa kipindi cha muda mrefu sana na wanazidi kuendelea kuwa karibu kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo hapa katikati, ambayo haya ndiyo ambayo yanawasogeza pamoja siku hadi siku, na wanajikuta kwamba wanafanya maamuzi yao katika ukaribu ambao ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana. So kuna big issue ambayo ina trend na kuendelea kuumiza vichwa vya watu wengi sana, na hii ni kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia na Zari the Boss Lady ambaye huyu ni mpenzi wa Diamond Platnumz kipindi cha nyuma kidogo, lakini pia ni mzazi mwenzie kwa hivi sasa na Diamond Platnumz, kwa sababu walifanikiwa kuweza kupata watoto wawili kipindi ambapo wapo katika mahusiano yake mapenzi ambao ni Tiffah na Nillan. So kuna ukaribu mkubwa sana ambao uko karibu yao kwa namna moja nyingine, kwa sababu moja kati ya idadi ya watoto ambao Diamond Platnumz amekuwa akiwakubali kwa kiasi kikubwa sana, basi huwezi ukaacha kumtaja Tiffah na huwezi ukamwacha kumtaja Nillan, ambao hawa ni watoto ambao wameweza kuwapata kwa Zari the Boss Lady. So kuna controversial nyingi sana ambazo amekuwa zikihappen baina ya hawa watu wawili ambaye ni Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course hii ndo ambayo imeibua mazito makubwa sana katika upande wa mashabiki na kuweza kutengeneza classes ambayo imekuwa ni kubwa zaidi, lakini pia ugomvi ambao ni mkubwa sana, na hii imehappen ni kwa sababu ya reason moja tu ambayo hii imeweza kusababishwa na Zuchu, ambaye Zuchu ilionekana kwamba kuna video ambayo ina trend inaenda viral kwa kiasi kikubwa sana ambayo aliweza kumzungumzia Zari the Boss Lady katika namna ambayo imekuwa ni mbaya au ya ubaya kwa namna moja nyingine. So ile video ikaweza kumfikia pia Zari the Boss Lady akiwa kipande cha South Africa, na mwisho wa siku kuweza kumpa maamuzi ambayo yamekuwa ni magumu sana, ambayo of course kwa watu wengi sana wameweza kushangazwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, kwa sababu ameamua kuamua maamuzi yake ambayo kwake anaona yana usahihi mkubwa sana, na of course anaona kwamba ana uwezo pia wa kuweza kumpa furaha kwa namna moja nyingine, kwa sababu kitu anachokitafuta ni furaha kubwa ambayo anahisi kwamba akifanikisha jambo lake basi atakuwa yupo katika level ambayo ni kubwa sana, kutokana na kwamba amekuwa akiingia katika quarrels kama hizi kwa kipindi cha muda mrefu, na of course limekuwa zikidistort mindset yake kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So big issue bwana imezidi kuendelea kuumiza vichwa vya watu wengi sana, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana ameweza kutumia mitandao yake ya kijamii kuweza kuexpress jinsi ambavyo amejikuta yupo katika quarrels nzito zaidi na Zuchu na Diamond Platnumz, ambao hawa amekuwa akiwaweka sometimes pamoja kwa nia ya kuweza kuhitaji Kuweza kufika mbali sana katika engo yake ya biashara, lakini pia na vitu vyake vingine ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu amekuwa akiwatumia hawa kama ni means ya kwenda kutaka kurudi on trending kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz na Zuchu wameendelea kuwa na numbers kubwa sana, na right now unazidi kuona kwamba Diamond Platnumz anazidi kuexcel siku hadi siku, na hii ni kutokana na ujio wa ngoma yake kubwa ambayo imeweza kufanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana, na watu wengi right now wakiwa wanasubiria kuweza kusikia remix au ngoma mpya ambayo ataweza kutoa na Jason Derulo. So hii ni big kitu kikubwa sana ambacho of course Diamond Platnumz amekuwa akifanya katika industry, na hiki kinaendelea kumuongezea numbers kubwa sana. So kwa Zari the Boss Lady, kwa kuwa aliweza kutulia kwa kipindi cha muda mrefu, amekuwa akitafuta njia na ways za kutaka kuendelea kubaki on peak na kuzungumziwa na watu wengi. So akaona njia nyepesi zaidi ya kuweza kufanya ni kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa karibu na mtu kama Diamond Platnumz, lakini pia na kuendelea kuingia katika quarrels naye mara kadha wa kadha, ili kuhakikisha basi unajitengenezea mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri kwako personally ya kuendelea kujikuta kwamba watu wanaendelea kukuongelea kwa ukubwa, lakini pia namba zinaendelea kukua katika mitandao ya kijamii, na hichi ndio technique ambayo of course Zari the Boss Lady amekuwa akiitumia mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba anazidi kujibuild kwa namna moja nyingine na kutengeneza mazingira ambayo yanakuwa ni supportive kwa upande wake, lakini pia anaendelea kumsaidia pia kuweza kufikia zile dream city ambazo anakuwa nazo kwa namna moja nyingine, kwa sababu still ni mwanamke ambaye amekuwa ni hustler sana, lakini pia ameendelea kuwa na mafanikio ambayo ni makubwa sana, ambayo haya alianzia tokea kwa mpenzi wake ambaye aliweza kufariki ambaye anaitwa Ivan, lakini pia naye mwenyewe kuweza kuwekeza katika biashara mbalimbali na kwenda kuzisimamia katika level ambayo imekuwa ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana. So hii issue bwana imeweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kushangazwa na kitendo ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, kwa sababu kimeweza kumdisrespect kwa namna moja nyingine na kuweza kumpa alert bwana ya kuweza kufanya maamuzi ambayo huenda yakawa ni mabaya sana kwa hapo baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Diamond Platnumz bwana still anaonekana kabisa yupo katika confusion ambayo ni mbaya zaidi baada ya kuona Zari the Boss Lady bwana anautafuta upepo kwa kuweza kumchafua yeye na kuweza kupita katika njia zake ambazo anahisi kwamba ni sahihi. So hii swala limeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana na kutengeneza jealous ambayo sio ya kawaida baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.